Na mimi hapa Lumato kutoka Seven Media. Hivi wewe kumwona ripota anaripoti afu anakula bigiji. Sawa mkuu, wewe ripota aina gani huyu? Nimetema bigiji. Uwezo wa Manula alikaa benchi muda mrefu sana. Hebu tumwangalie uwezo wake. Je, anavyoona kwa mechi ya juzi Manula ameperform vizuri? Afu uende kula bigiji. Asalamu alaikum.
Wa alaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ah bwana, nimefurahi sana kuwa na mtu kama wewe.
Asante sana.
Tumeangalia bwana mechi ya juzi bwana, Manula. Manula hajaingia muda mrefu sana. Unaonaje mechi ya jana? Mechi ya juzi aliocheza na ndugu yetu Al Hilal.
Kwa kweli Aishi Manula ni mchezaji mzuri na juzi alionyesha kwenye kiwango kizuri. Ile mechi ya Simba na Yanga kipindi kile alikuwa anatoka kwenye majeruhi. Ndio maana hakuwa fresh katika mchezo ule. Manula uwezo wake ni mzuri kama atapewa nafasi. Kwa sababu vile na vile vile na ni mchezaji wa timu yetu ya taifa na tunamtegemea. Kwa maana hiyo kama atakuwa haipo yeye, timu itafanya vibaya na yeye ndio goalkeeper wetu wa Tanzania wani.
Sasa afu naona anatemeka. Sasa iko hivi. Hebu muulize huyo Stars. Inasemekana kwamba amegoma kusaini mkataba. Tumzungumze Faisal Toto. Faisal Toto inasemekana hataki kusaini mkataba. Ya kweli haya?
Sina uhakika nayo kwa sababu sijafuatilia vizuri. Kwa sababu wao wenyewe Azam ndio wanajua kila kitu, mimi siwezi, sisi hatuwezi, washabiki hatuwezi tukajua.
Maana inasema kwamba bwana Faisal hataki kuongeza mkataba kwa sababu ya kuna timu fulani imeweka offer. Ni kweli?
Nasikia maneno hayo lakini sina uhakika ndio. Na Faisal ni mchezaji mzuri lakini anaweza kucheza mbali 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 hapa ya Tanzania.
Sasa bwana, inasemekana bwana Faisal Toto bwana hataki kuongeza mkataba
pale Azam. Sasa anaenda wapi sasa? Nikuulize wewe mwandishi wa habari, anaenda wapi? Labda yule sana amezidi sana, amezidi. Labda kwa wananchi pale Simba hawezi kwenda pale. Alina ufanyaje pale?
Kwa nini?
Kwanza timu yenyewe anashiriki shirikisho. Aje huku kwa wanaume unakuta Ali mwananchi mwenyewe.
Simba.
Simba si shirikisho. Simba shirikisho wale. Simba shirikisho.
Mashabiki wengi wa Simba walitegemea sana sana sana. Yani walikuwa na matarajio makubwa sana kwa mchezaji wao mpya Ateba. Je, unahisi kiwango kilichochezwa juzi kwa Ateba kitaridhisha mashabiki wa Simba? Au uwezo wake ni? Je, unahisi kiwango kilichochezwa juzi kwa Ateba kitaridhisha mashabiki wa Simba?
Kwanza kabisa naipongeza timu yangu ya Simba kwa kuwa tumeivunja yote na bado inapata matokeo na bado inaleta competition kwa wapinzani. Ushanielewa mpaka hapo eh? Sio kama ni wao walivyovunja timu kipindi kile, walichukua miaka karibia mitatu kukaa sawa. Sasa sisi ndani ya mwezi tu tayari tushaanza kuwapa tumbo joto. Wewe unaona kwamba hapo, uone kwamba hapo iko sawa hiyo? Kwambia. Wewe ushawahi kuonaga wapi mtu ambaye anachukua ubingwa alafu anakuwa na madeni?
Kweli.
Eh? Wewe unalima shambani ili upate mazao, mfuko utune. Matokeo yake unaishia kuwa na deni, umepata hasara bilioni 1.5. Mara sijui mapato na matumizi 2021, 21, 22 bilioni 17.8, matumizi bilioni 17.3. Wamekaa na mwizi bila wao kujua. Eh? Ndio maana yule babu yao ambaye anawaburuza mahakamani sasa hivi anawaambia hivi, huyo mlokuwa naye yuko kwa maslahi ya nyuma mwiko au yuko kwa ajili ya maslahi ya huyo Mwarabu?
Ila omba msamaha.
Omba msamaha kwa vipi? Sio kuomba msamaha, ni maelezo yake mwenyewe. Anabanwa kwenye vikao. Mapato 2021 22 bilioni 17.8, matumizi bilioni 17.3. Wamesave milioni 500. Yuku yule nani yule aliyowatukana akamwambia mnabweka like a dog. Akaja kalamba zile pesa, wakaenda kukopa hela nyingine kule. Wakachukua ubingwa mwaka huu ambao wamechukua ubingwa kwa kunjunga njunga tu. Wamehonga mpaka na madude mengine wamefanya kuyachukua. Yale walikuwa ni mawakala yao wanayo kule sasa hivi.
Kweli.
Kama ile mnasema ni bora, ni nini kilitokea? Basi mliwanunua.
Sawa sawa.
Mmemtaka Chama huyo, kaeni naye. Mkafanya naye biashara kabisa.
Ila nasikia Chama imeuma sana.
Nani?
Chama.
Imemuuma kwa sababu alichoenda kule yule katapeliwa.
Chama kapataliwa?
Katapeliwa kwa sababu gani? Yeye alichoenda kusema kule Alichokuwa anahitaji pale Simba asainiwe mkataba wa miaka 2, mwaka mmoja alikataa. Akatoka hapo akaenda akacheza kule, akasainiwa kule mwaka mmoja na mikataba kuanza kwamba first 11 aanze. Matokeo yake anaanzia benchi na mwaka ule ule mmoja aliokataa Simba ndo kule kaenda kusaini. Baada ya mwaka mmoja ina maana kwamba ni miezi 6 atacheza. Baada hapo atakuwa nje. Ana kazi gani tena? Kishajiharibia. Wakati pale angeagwa vizuri, angekuwa na heshima yake. Tuko tunamheshimu sana yule bwana.
Ila juzi ametoa assist 6.
Assist wapi bana? Sikiza ngombe assist. Chama Ngoja basi ngombe Chama unamjua wewe ndio yule.
Na kashinda goli.
Anacheza dakika 25.
Kwa
Chama unamjua wewe kama wewe kwa sababu Chama alianza tangu enzi ya marehemu mzee. Alianza kumshuku uchezaji wake. Ushanielewa? Alikuwa hajitumi. Ushanielewa? Speed yaani na wenzake uwanjani, ndio maana makocha wengi walikuwa wanashuku sana uwezo wake.